Yani kama mwanamke na mwanamume watazaliwa sawa sawa siku moja, wakabaleghe siku moja, yani wakalazimikiwa kufanya ibada siku moja, na wakawa wacha Mungu wote, wanaswali ibada zote, sijui swala ya kuchomoza jua, swala duha, qiyamul laili, wote wanafanya sawa sawa, funga Jumatatu, Alhamisi hawaachi, wote wanafanya sawa sawa, kisha wakafa siku moja, basi mwanamume thawabu zake nyingi kuliko huyu, kuliko mwanamke. Kwa sababu kuna siku huyu katika siku zake hapati kufunga Jumatatu, Alhamisi, hapati kuswali swala ya dhuha, hapati kuswali sijui swala gani, mwenzake anaswali. Sijui mnafahamu? Kwa ndio unakuta ule upungufu unapatikana hapo. Na hiyo sio kwamba ndo aliye tena gari gari, ndio Mwenyezi Mungu kishakadiria hivyo, na wakawekewa milango mepesi wanawake ya kwenda peponi. Mlango mwepesi kabisa. Mwanamke kaambiwa usinungunike. Wewe mwanamke, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafidhat farjaha qila laha yawm alqiyama udkhul aljannata min ayi abwabiha shi'ti. Simple kabisa. Usinungunike, usihuzunike. Mwanamke akiswali swala zake tano kwa ukamilifu, akafunga mwezi wake wa Ramadhani kwa ukamilifu, na kwa ukamilifu maana yake hata kama mwezi wa Ramadhani ataacha kufunga baadhi ya siku akiwa katika siku zake, baadaye aje azikamilishe, ndio atakuwa kukamilisha ule mwezi wa Ramadhani. Wa hafidhat farjaha, na akauhifadhi utupu wake asiuone yoyote isipokuwa mumewe. Ndio heshima ya mumewe hiyo. Akivuliwa nguo yeye, maana kashamuibisha mumewe, hana manafsi mbili. Hafidhat farjaha, kisha wa ata'at ba'laha, na akamtii mumewe fil ma'ruf, katika mambo ya wema, katika mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu. Na mwanamke analazimikiwa kumtii mumewe, hata kama mwanamme atamwambia mwanamke, nataka ukishuka kwenye kitanda ushukie kwa mguu fulani, na ukishuka ushukie kwa upande huu, nisikuone kushuka kwa upande mwingine wowote. Naam, hiyo ni fardhi kwake, ni lazima. Ole wake aje ashuke kwa mguu mwingine na kwa ubavu mwingine, dhambi si za nchi hii. Si ndo mume akamwambia hivyo? Ndio akamwambia hivyo. Wa ata'at ba'la. Kwani hilo jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu hilo? Hilo si la kumaasi Mwenyezi Mungu. Basi mwanamke anatakiwa atii. Haisemwi hivi kwamba tena wanaume uende nyumbani huko warudi wakamwambie tena warudi kifua mbele, nimepewa nyota leo darasani huko. Nyota ngapi umepewa? Nishakuwa brigadia. Brigadia ndio nyota ngapi? Ha? 5. Mwanajeshi nyota zake mwisho ngapi? Hamna jeshi hapa? Haya. Akasema nishapewa nyota zote. Watu wakamshangaa, baba mbona umerudi leo kifua mbele? Ndio, nimepewa nyota zote. Nimeambiwa nikitoa amri humu ndani ndio hivyo hivyo. Haya, akampa mwenzake amri za kumtesa. Hatujasema hivyo. Hii iko katika mfumo wa maisha. Yani ndio Mwenyezi Mungu kahukumu hivyo. Mwanamme ana sulta kiasi kama hicho. Na Mtume anasema lau ningelikuwa naweza kumwamrisha binadamu amsujudie binadamu mwenziwe, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kutokana na ile haki kubwa aliyopewa mwanamme kwa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke akaikiwa mambo haya: aswali swala zake tano kwa ukamilifu, afunge mwezi wake wa Ramadhani kwa ukamilifu, amtii, ahifadhi utupu wake na amtii mume wake haki ya kumtii. Mambo hayo akiyafanya kwa ukamilifu mpaka mume akafa hali ya kuwa yuko radhi naye, siku ya Kiyama ataambiwa ingia katika milango hii minane ya pepo, chagua mlango utakao. Hivyo ndivyo sheria ya Mwenyezi Mungu ilivyohukumu na kwa uadilifu. Tayib,